Sasa tunakwenda kila mmoja akakataa kwenye tarehe husika. Lakini sasa hii ya tarehe 25 hii imetajwa na mama.
Ndio.
Kwa tukutane Benjamin Mkapa. Na wasipokuja waambie wanaona ni nini hii kwanza.
Ah ah.
Safari watacheza hata kwa bakola.
Wewe umekuja na fimbo.
Watacheza hata kwa bakola safari hii.
Kwa maana yake wanacheza kwa bakora.
Nimekwambia safari watoto wa Mudi watacheza hata kwa bakola, tunafuata huko huko Bunju. Yaani mbungi lazima ipigwe. Niwaambie mashabiki wa Yanga mnamo tarehe ngapi? Tarehe 25. Kila mwana Yanga bebe fimbo. Yaani mtoto, mimi najua watoto wa Mudi wanataka kuigomea hii mechi. Kwanza itakuwa ni dharau. Mama kataja tarehe 25. Leo unataka kukataa. Kwanza itakuwa ni makosa ya jinai. Unamkataje rais wa nchi? Yupo uwanjani wewe ukatae kuja. Kwa nini? Ah, safari hii watake, wasitake, fimbo zinahusika. Na mwamuzi wakati siku mtoto wa Mudi asipokuja, asifanye tena umbambamba kama aliofanya makosa ajirudie siku zote.
Eh.
Wasifanye tena makosa. Maana umeona nyundo lilowashushia wenzio wale nani akina nani mwenyekiti wa bodi ya ligi nani yule Mguto kapigishwa nyama chini na mwenyekiti wa TFF na yule nani mtendaji mkuu wa nani yule nani Kasongo na yule kaguduka mwenyewe.
Mguto. Ndio. Almas Kasongo.
Yaani pale kuna mmoja katoka kwa hiari, mmoja katoka kwa mateke. Sasa hawa hiyo tarehe 25 waamuzi watakaokuwepo pale wakiona mtoto Mudi hajatokea, ingia pale kwenye benchi nani pale uwanjani. Yes, mwamuzi wakati.
Sasa maana hapo unamfundisha mwamuzi cha kufanya kama hawajatokea.
Yaani sasa maana sasa tarehe ngapi? Tarehe 8 tuliwaambia tugeni pointi 3.
Eh.
Wakakataa, wakazubaa mpaka yote akaja kutokea. Lakini kama angefanya hivi, angepuliza kipenga pointi 3 kapewa.
Eh.
Yote asingetoka. Kwa hiyo tarehe 25 mwamuzi wakati pale. Tena na Isa atakuwa Arajiga, mwamuzi wakati.
Unamtamani sana Arajiga.
Sana hana mbambamba yule baba yule. Si unaona kwenye mechi ile waliocheza watoto wa Mudi wale na nani hao walivyochezaga na nani wale? Ka nani wale mashujaa wale walivyobeba beba pale.
Eh.
Wale nani Singida Black Star wale wakalalamikaga sana ile mechi ambayo mtoto wa Mudi alipata penalty mbili, wakalalamika akasema kwenye mechi ya finali mkiwaleta waamuzi hawa mchongo hatuchezi.
Ndio.
Tunaona sasa walivyouliza mnataka mwamuzi gani? Akasema tunamtaka Arajiga. Ah, Arajiga alipokwenda kuchezesha kule wapi kule Babati kule.
Eh.
Mtoto wa Mudi ajala tatu mzuka kule. Kapewa kibajaji kule wakamgudulia mbali. Wanatakaje kumsukia kabisa yule.
Bwana, tumeona michezo ya jana na Yanga akishinda kwa mabao 5. Kwa spidi ambayo umeiona jana kwa timu yako ya Dar es Salaam Young African, unaona wakienda kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Mchezo unaofuata ni pale katika uwanja wa New Amaan Zanzibar dhidi ya Dodoma Jiji. Mnaona tena mkipata matokeo mengine?
Kwanza hizi zitakuwa ni salamu. Na wakati tumekutana kwenye wiki mbili tatu zilizopita nilikwambia kama viongozi wa Yanga mwafaka huu utakuja kufikia mwafaka kwamba dabi itapigwa, kwamba kwenye mechi zile ambazo tulikuwa tunasema hatuchezi kama ile ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji, kama tutakwenda kuziputa zote, matokeo ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye mechi hizi mbili kabla ya aka kadabi kwenda kupigwa tarehe 25, hizi zitakuwa ni salamu kuelekea kwa watoto wa Mudi. Na hizi zile salamu zile ambazo zimetokea pale Mbeya zitakuwa ni salamu kwa Dodoma Jiji. Kipigo kinachokwenda kumdondoshea tena Dodoma Jiji tarehe 22 hitimisho ya ligi kuu zitakuwa ni salamu kwa mtoto wa Mudi. Kwa kipigo hiki kikiendelea kitakatifu mkono la nyani, watoto wa Mudi tarehe 25 sijui kama watakuja. Alafu jana watoto wa Mudi hawa wameshinda goli ngapi? Goli 5 na wenyewe kule.
Eh.
Wakasema sijui Kibu Denis kawaka, sijui nani kawaka. Sasa unaposema kawaka Kibu Denis, kacheza na nani? Wale nani wale Ken Gold wale anashindwa hata kupiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Mimi nimecheza na mtu ambaye yupo anapiga chafya, yani bado ana matumaini ya kuishi. Ambao nani wale? Nani wale Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons.
Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, unamwona yupo kwenye vialama vile vya njano njano vile. Kwa hiyo jana alikuwa anatafuta pointi 3 ajinusuru pale kwenye kutoka kwenye mstari wa njano ule. Angalau pande pande hata juu asiende kucheza ile wanaita nini? Playoff.
Playoff, playoff.
Playoff. Unajua mimi nazungumza sana playoff.
Playoff.
Kwa hiyo anataka kujinusuru.
Eh.
Kwa hiyo yule Tanzania Prisons ni mtu ambaye bado anapiga chafya. Lakini wale Ken Gold wao wala washajifia. Alafu mtoto wa Mudi ana bahati kweli kweli yani.
Eh.
Timu zote anazokwenda kukutana nazo zote zipigi chafya. Kama yule nani Ken Gold apigi hata chafya yule. Kashajifia. Yule nani anakuja kucheza naye mechi ya mwisho nani Kagera. Naye apigi chafya.
Kagera Sugar.
Yaani wote wale mfu. Na mimi sijawahi kuona mtu unatoka chumbani unapiga kelele unasema da nimetoka kuoa watu watano humo ndani. Unakuja kuangalia mlangoni chumba kimeandikwa mochwari. Why? Yule kapiga majokofu kapiga mfu kaka. Sasa tuambie tukutane tarehe 25 kaka.
Eh.
Mimi mauaji halaiki.